Imebainika kwamba changamoto za uchovu mwingi na magonjwa ya macho miongoni mwa madereva wa masafa marefu ni baadhi ya masuala yanayosababisha ajali barabarani. Madereva wamehimizwa kuhakikisha wanapumzika kila baada ya saa 8.
Ni safari ya siku 7 iliyoanzia Mombasa na kukamilika hapa Malaba. Jumbe za usalama barabarani zikienezwa. Ni kilele cha maonyesho haya hapa mpakani Malaba, kaunti ya Busia, ya madereva hawa masafa marefu, wakuu wa maafisa wa usalama pamoja na wenyeji wa Malaba.
Maswali kuhusu ajali barabarani. Na hii Northern Corridor, as Northern Corridor, sisi tumesema wacha tutoke Mombasa barabara yote kuambia watu kama inabidi wawe makini wanapoendesha magari.
Kadhalika, Chihalirwa amesema kuwa ubovu wa barabara na magari pia inachangia pakubwa ajali, huku mwaka jana watu 4,000 wakiaga kwa ajali na wengine 8,000 wakijeruhiwa.
This exercise was inspired by the rate of carnage that we have witnessed in the country and in the region generally. East Africa as a region ranks among the highest in terms of population carnage.
Hamasa hiyo imelenga kuona kuwa watumizi wa barabara pamoja na madereva wa masafa marefu wanakuwa mifano na mabalozi wa usalama barabarani, na haswa katika ishara za barabarani, na kuwaonya wanaoharibu vifaa na ishara za trafiki, kwani ni hulka inayochangia ajali.
Lengo kuu la zoezi hili ambalo lilianzia Mombasa limekuwa kuwahamasisha watumizi wa barabara kuwa kumakinika na kuwa waadilifu wakati ambapo wanatumia barabara.
Kati ya mwezi wa Januari na Machi mwaka huu, idadi ya ajali zimepungua kwa asilimia 6.5, idadi ya waliofariki ikiwa ni 1,055 ikilinganishwa na idadi ya 1,128 mwaka jana.
We've seen a reduction of about 6.5% where we've recorded about 1,055 fatalities. And last year, the same period, we recorded about 1,128 fatalities.
One out of every 10 drivers had poor eyesight and should not be allowed to drive on our roads. The other thing, 50% were either diabetic or hypertensive without their knowledge. We also realize that at the age of 40, most of them have started losing eyesight. And that's why we partnered with Northern Corridor, with NTSA and KeNHA, so that we set such kind of camp so that at least we test our driver and do those eye screening.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen.